Pongezi zangu nizigawanye kwenye makundi yafuatayo. Kundi la kwanza, ninawaomba niwapongeze sana wahadhiri, maprofesa, madaktari, wale ambao walichukua muda wao mwingi kuwafundisha vijana hawa na leo wamefika kwenye siku yao ya kuhitimu. Mmefanya kazi kubwa sana, mmewavumilia sana. Ninatambua kuna wengine ambao walikuwa hawaelewi, lakini mliwapa muda zaidi. Ninatambua kuna waliokuwa wanaelewa haraka haraka, mlijua wanawavunja moyo wasioelewa, na wao mliwatafutia mbinu ya kuwafanya wapunguze spidi. Ninatambua kuna wakati mlivyokwenda darasani mlikuta mahudhurio kidogo, na bila shaka ili kuonyesha nidhamu mkabadilisha darasa na kipindi mlichoandaa mkageuza kuwa quiz ili kuwakamata ambao hawakuja. Mlifanya hivyo ili vijana hawa waifikie siku ya leo. Ninajua mkufanya hivyo kumkomoa mtu. Ninatambua vile vile kuna wale ambao mliwanyima maksi, si kwa kuwaonea, lakini kwa haki, na leo hapa hawapo. Ninawapongeza sana wahadhiri wote, maprofesa wote, lakini nawapongeza nikiwa na tahadhari. Mimi niliyesimama hapa, walionifundisha wako nyuma yangu. Kuna wakati walisaisha mitihani yangu, kuna wakati walisaisha quiz zangu, kuna wakati walisaisha testi zangu, na si kweli kwamba walinipa 100 kila wakati. Maanake ni kwamba hata hapa huenda wanaendelea kunisaisha kwamba huyu tuliyemfundisha anaongea mambo gani. Ninaomba leo mridhike kuwa na mimi na wahutubia kwa nafasi nilionayo. Pili, nataka niwapongeze sana wahitimu. Ninyi ndio sababu ya sisi wote kuwekwa hapa, bila kujali umri wenu, bila kujali kozi mlizosoma. Nataka niwaambieni hakuna kozi rahisi na hakuna kozi ngumu, zote zinafanana. Mmetenda kazi kubwa na jasho jingi. Mmekaa hapa kwa nidhamu, mmewasikiliza walimu wenu. Kuna wakati fulani mlidhani mnaweza kuachia njiani, lakini Mungu mwaminifu aliwatia nguvu, mmefikia hatua ya leo. Ninawapongeza sana kwa sababu si tu mnaongeza kwenye familia ya wasomi hapa nchini, lakini mmedhihirisha kwamba kila apandaye kwa jasho kuna siku atavuna kwa furaha. Na ninyi ni kielelezo cha kuvuna kwa furaha. Ninyi ni sababu ya kutuleta wote hapa. Mmewaleta kila mtu. Mmemleta Askofu Nyaisonga, rais wa TEC, mkuu wa chuo. Mmemleta Baba Kasala, mmemleta mkuu wa mkoa. Ratiba zote zao zimekufa kule walikokuwa kwa sababu ya jasho lenu. Ninyi ndiyo sababu ya sisi kuwepo hapa. Na bila shaka mmenileta na mimi pamoja na wenzangu tuliosoma hapa kuja kuwapongeza kwa mafanikio makubwa mliyoyapata. Hongereni sana. Pongezi za tatu, naomba niwapongeze sana wazazi wenu, wale mlio na wazazi. Niwapongeze sana walezi wenu, wale mlio na walezi. Niwapongeze sana wenza wenu, wale mlio na wake ama mlio na waume. Waliopiga vigelegele ukiona hivi ujue waenza wao wako hapa. Nawapongeza hawa kwa sababu wana mchango mkubwa kwenye safari yenu mnayoifikia leo. Ninawapongeza kwa sababu bila wao pengine msingefika hapa. Ninawapongeza kwa sababu waliwasupport, kama si kwa fedha basi kwa kuwatia moyo. Ninawapongeza kwa sababu kuna wakati mlipokuwa mmechoka waliwatia nguvu. Ninawapongeza kwa sababu kuna wakati waliwakumbusha wajibu wenu wa kujisomea. Ninawapongeza vile vile waajiri wenu, wale mlioajiriwa, kwa kuwapeni ruhusa na wengine pengine kuwagharamia masomo yenu, kwa sababu bila wao pengine msingefikia hatua ya leo. Leo Baba Askofu ni siku ya furaha. Hongereni wote, lakini pongezi za mwisho ni wale mlioalikwa kwa kuja. Wale walioalikwa kwa kuja nawapongeza vile vile. Wale mliopewa kadi hongereni, na wale mlioamua kuja bila kadi hongereni. Maana kwenye sherehe wako wa aina zote mbili, wale walioalikwa na wale wanaojialika. Amepita pembeni akaona kusanyiko, akaona kuna nini, akaja na yeye yuko hapa, karibu sana. SAUT inawakaribisha wote.